Ehe, tunaona hapo mnyama upo na huyu mwenye
Shetani.
Shetani wa Yanga. Kwanza mambo vipi?
Mambo poa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ya.
Vipi leo kitu gani kimekuleta hapo wewe wakati wanacheza Simba na Berkane kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, wewe upo umefuata nini?
Sasa ngoja nikuulize swali. Utanijibu. Hivi vita iwe inapigwa kati ya Morocco na Tanzania ya kuuana, wewe ukapewa bunduki, utampiga nani?
Mimi sijui nijibie.
Lazima umpige Morocco. Hii ni mechi ya kimataifa. Kama ukiniambia Simba unanichanganya, sema Tanzania inacheza. Leo nimekuja kuisupport Tanzania.
Siko sana mwanangu.
Sio kama nielewa hapo. Unasikia? Leo naisupport Tanzania.
Tunamchukua tunampa
Tanzania ina pointi 7 mpaka sasa hivi. Drogba alikotoka kule anakuja hapa anakufa, Tanzania inakuwa ina pointi 10. Tunakuwa hata kule tukifa sawa. Ila tukirudi hapa ndani Tanzania huyu ataniambia ni kwa nini mwanamke anaota ndevu. Unafikiri nakutania? Hapa ndani hapa Simba ataniambia ni kwa nini mwanaume Sharobaro akiwa anamtongoza mwanamke atoe simu ya bata ni mfukoni. Watatuambia hawa.
Kwa hiyo unakubaliana na wana Simba kwamba Simba inaiwakilisha nchi kimataifa?
Sio nikwambie kitu. Huu ni ukweli kabisa. Huo ni ukweli. Sio kama unanielewa vizuri. Unavyoniambia Simba unanichanganya. Sema Tanzania inacheza, mimi siwezi kusema Simba.
Au tamani na wewe klabu yako ya Yanga basi iwe katika hatua za Simba?
Tunavyosema huu mpira tu unaoona huu ni yaliyopita. Kikosi cha Yanga cha sasa hivi si danganya toto. Simba, subiri kwanza, Simba ana rekodi ya kuchukua kikombe cha klabu bingwa, ila ana story ya kuingia kwenye makundi na kushuka shirikishi. Ule msemo nyuma geuka utamfikia Simba. Sisi tunaenda kuchukua kikombe cha klabu bingwa, tunakileta hata Tanzania. Huyu sio kama umenisoma hapa tu.
Bwana, matokeo mmeyapokeaje?
Kayumba huyu. Kayumba.
Matokeo mmeyapokeaje?
Matokeo tunafurahi sana kwanza. La kwanza tunashukuru kwa kupata pointi moja. Kwa sababu kwanza sisi tulipopiga kimoja wamepoteana mpaka wakaanza kupigana wao kwa wao. Ujue kwamba Simba ni mkali. Kuna mtu anaitwa Digidigi, najua unamjua. Kamkimbia Shabalala leo. Kwa nini amkimbia Shabalala?
Kimbia kweli.
Kakimbia leo Nduki. Akaenda kwa Kapombe naye kakuta hali ile ile. Ikawa hakufai, ngoja nitoe nje. Katolewa nje kweli.
Na mimi nakusaidia moja brother, na mimi nakusaidia moja hii.
Umeona?
Sawa? Mwenyezi Mungu hajamuumba mja wake kupata tabu.
Kweli kweli.
Sijui unanielewa? Ametuambia kabisa mwanadamu alimemuumba sehemu ya furaha kwa mfano wake yeye mpaka kwenye Biblia. Sasa ndugu yangu unapata dhambi.
Kufanya nini zambi?
Unapata dhambi kubwa sana. Kwa nini uteseke?
Kufanya nini? Kuteseka nini?
Hiyo ni dhambi. Mwenyezi Mungu anakuambia kila mwenye kuteseka kwa anachokipenda yeye basi ni dhambi. Wewe kwa nini uteseke?
Wewe unapenda kitu hapo unateseka?
Kwa nini uteseke ndugu yangu?
Kwa nini usije kimataifa tukacheza mpira ambao una akili yake?
Subiri kwanza. Mimi siteseki.
Ila
Kwanza nataka niwaambieni kanuni ya mpira ni nini? Ni karaa au ni mchezo? Kuna kufungwa na kuna kufungwa.
Ni mchezo.
Na nyinyi Simba kuna siku mtakuja kufungwa mpaka mtalia.
Kuna kufungwa na kuna kufungwa tena.
hiyo ndoto yako.
Nataka uniambie wewe unahisi kwa nini leo Tuisila watu wamemfunika sana leo?
Kwanza yani wale tumeamua kuwaweka sisi mfukoni kwa sababu kutokana na wale vielele wao waliokuwa wanachezea mwanzo hapa kwenda kuwapokea. Tunaomba wawarudishe wasije wakawaacha.
Warudishe.
Wale ndugu zao. Unaongea na mtu anakaa benchi, hataonekani. Wewe hujawahi kumuona anacheza, unamwambia eti wewe ukiniwapigia kora hawa sijui. Wewe endeleeni kupokea ng'ombe, mwisho wa siku mnasahau mchezo, mnaangalia kwenda kuchunga tu.
Na wapige tena video call.
Kwamba yule ng'ombe au wale ng'ombe wanaochukua Mayele watamponza.
Ndio wana hivyo hivyo nakwambia, je, sisi kwetu nishasema mimi. Kwetu ukiona mtu anatoa ng'ombe kwa kupitia ule mtoto wako ambaye uko naye wewe, kwa sababu akapewa ng'ombe mbele ya baba yake, hiyo ni mahali. Umeona mtu kapewa mahali. Mimi sina mengi, mimi kama kawaida kai mnyama ipo hapa, ongea na mwanangu naye ana mawili wako.
Uko vizuri, matokeo yapo vizuri kabisa.
Kwanza nianze na kujitambulisha. Mimi naitwa Marco Bernard Mwambungu. Nasikia kelele hizo wanalia, mnyama nafanya yake.
Koni vipi? Koni vipi?
Oh, mnyama nafanya yake.
Tunabadilisha kidogo hapo.
Eh bwana.
Simba akamfukuza Digidigi.
Twende twende.
Na matokeo mmeyapokea vizuri kabisa wana Simba. Hamwadai kabisa leo wachezaji.
Bwana, si wachezaji kweli hatuwadai. Wametoa jasho kubwa sana hapa ndani taifa. Maneno ya Fistoni ndo yaliyowaponza wale Berkane. Yule jamaa alisema hayo maneno hata kwenye kanga yapo. Kawaponza wale jamaa. Ndio maana mwisho wa siku Tuisila kafichwa, akatoka ule upande akahamia Upande wa kushoto kule nako kamshindwa Kapombe.
Na ndugu yao.
Kapombe ile ni digidigi. Ndio maana mimi mtu akinifananishia Shabani Juma na Kapombe naona kama akili kidogo yani zimeyumba. Kapombe yule mtu blaza, tusapoti cha kwetu, tusapoti cha kwetu. Shabani Juma hawezi kumkuta Kapombe hata siku moja.
Hawezi.
Simba tunacheza mpira mkubwa, sisi tunalitaka kombe la shirikisho. Hatutaki kwenda kucheza fainali na kurudi nyumbani. Tunalitaka kombe lije Tanzania hapa. Wenzetu jana naona wamecheza eti na Somalia timu ya taifa. Ile timu ya taifa. Blaza, wale wamekimbia vita kule,
Hapo matokeo hamna. Matokeo.
Sasa umesahau.
kuna vita. Ndio maana wanayo mashindano yanafanyikia hapa kwa Mkapa. Kule kwao kuna vita. Alafu dunia nzima hamna ligi ambayo imesimama timu za taifa zinacheza. Hiyo kitu haipo. Wale wameokotana tu wameletwa.
Kumbe bwana amecheza mechi ya kimataifa jana.
Eti.
Tulikuwa hatujui.
Mechi ya
Wale
Wanaongoza kundi lao.
wanavyosema wao, wanavyosema tayari wamefuzu kombe la ng'ombe.
wanapambania kombe la nani la ng'ombe ile. Kombe lao lilikuwa la ng'ombe la Mayele.
Ona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo. Naitwa Rose Muhando, naangalia Msasa Online TV.
Alo we, alo tena basi, nikiwaita mnakuja napiga makofi leo jamani. We kama una geto mwanangu, onyesha funguo into da singeli mbwana bakola tatu mtoto wekacha shule kakimbilia dude na mtoto kaikwa msukule. Basi we kimbia, we kimbia mbio mbio mwanangu, umemwona chula kitenesi ndani ya dera ananesa nesa ni mwepesi ndani ya dera, kuvaa dera siyo kazi, kazi kulishikilia shika we twende twende oza. Hii hapa sauti ya Kapteni Mwamba Uchuma Nondo Stiliwaya Nondo Mjerumani. E bwana, usitoke mtu wangu, unaangalia Msasa TV kapo hapo baba, usio kwa habari zote na umbea wote umu baba, Msasa kabisa haipingwi. Wewe usilete ugaigai ndani ya Msasa wewe.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.